Wanakuja wanatuchafua kwenye kata yetu, kwamba wanakuja kutuvamia, wanaiba, wanaondoka. Na nyinyi hebu wekeni ulinzi, na nyinyi jitahidini kuweka ulinzi. Tukaja akashusha abiria, ashushe abiria, lakini mnamwona mtu anapita na doria kabisa, yaani anazunguka, anaingia mtaa huu, anaingia mtaa ule, hamwajui. Afu bodaboda nyinyi mpo hata hamwaoni. Wakamateni, waulizeni maswali, mnaenda wapi, mnatafuta nini? Kwa sababu uhalifu ukifanyika sisi tunahisi ni nyinyi. Mimi niko tayari kuwasaidia kwa namna yoyote, kwa lolote. Ofisi yangu iko wazi na namba yangu ya simu nitawatajia hapa. Na kuna wale ambao pengine hawataki kukopa mikopo kupitia ile hivyo vijiwe, wanataka kujitenga wenyewe, wakope wenyewe kama walivyokopa mwenyekiti wangu hapa wa bodaboda kwa sana. Mnaweza pia kutuona kwa maendeleo yuko hapa, mkauliza maswali, mkaelekezwa, labda tu vitu vya awali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kupata hiyo mikopo. Cha kwanza unatakiwa uwe na miaka isiyozidi 35 kwa mwanaume. Wanawake hawana ukomo, ukifika 18 anaweza kukopesheka hata 100 na, lakini kwa sisi, kwa wenzetu wanaume, nyinyi mnawekewa ukomo kwamba kuanzia 18 hadi 35 mwisho wa kukopesheka. Lakini pia kitu kingine ambacho mnatakiwa ni kama hivyo alivyosema, wengi hamna vitambulisho vya NIDA, mjitahidi mpate NIDA. Pia wako ambao wameshanufaika na hiyo mikopo, si wapo walionufaika hapa? Mwenyekiti wa Kwasanya nimekuona hapa, au ulishaondoka? Upo, msi mmenufaika? Mmepata bodaboda ngapi? Wapata bodaboda nne, lakini wako wengine wamepata bajaji tano kwenye vituo vyenu huko. Wako wengine, yani ina vikundi karibia I think sita ambao vimenufaika na hii mikopo kutoka huko kwenye vikundi vyenu. Kwa majina naitwa Anna Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Leo kulikuwa na kikao maalum cha wasafirishaji abiria wadogo wadogo wanaojulikana kama bodaboda pamoja na bajaji, na leo wameamua kufanya kikao chao kwa kata yangu ya Mbezi Juu. Viongozi wa wilaya, ngazi ya wilaya pamoja na makata tofauti tofauti wa hawa ambao ni wasafirishaji wameweza kuungana kwa pamoja, na leo wameitisha mkutano huu kwenye kata yangu. Nia yao ilikuwa ni kuzungumza na vijana wasafirishaji wa bodaboda pamoja na bajaji, kwanza kujua changamoto zao, lakini pia kuwaeleza yale ambayo walikuwa wameshakubaliana hapo awali, kwa maana kuna ile fedha ambayo walichangishwa 1,000 moja kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo. Maana walikuwa wanataka watengeneze database ambayo itawatambulisha rasmi, na wao wamesema kwamba swala hilo linakaribia kukamilika, na wamejifunza swala hilo walivyoenda Kigali, Rwanda. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho walikuwa wamekizungumzia, swala zima la kuwa na uniform ambayo wanasema kwamba kuna wenzetu ambao na wenyewe wamependekeza na wamejitolea kwa ajili ya kutoa uniform kwa kila wilaya, na wamesema zoezi hilo litafanyika na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi tunasubiria kwa hamu na tunawashukuru sana viongozi wa bodaboda pamoja na bajaji kwa namna ambavyo wao wanaona sekta yao iwe rasmi na wanaendelea kupambana kupeana elimu mbalimbali ili waweze kuwa katika ile sekta sasa ambayo iwe inatambulika rasmi. Na hata Mheshimiwa Rais amewaambia kwamba anawatambua kwamba wao ni wasafirishaji wadogo na anajua umuhimu wao katika taifa letu hili la Tanzania. Hivyo kama unavyofahamu tuna ile mikopo ya asilimia 10 ambayo imetengwa na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana, na hawa wote unaoona wako kwenye hiyo sekta ya usafirishaji mdogo mdogo ni vijana na wako kwenye rika lile ambalo miaka 18 35 ambao wanakopesheka kabisa kwa ile asilimia 4 ambayo inatengwa kwa ajili ya vijana. Lakini tunawahamasisha, unajua kama unavyofahamu vijana wengi wanakuwa na hofu na uoga, na kingine ni kutokuaminiana wenyewe kwa wenyewe, lakini tunajaribu kuendelea kuhamasisha ili waweze kukopesheka, japo najua viko vikundi ambavyo kwenye kata yangu vimepata mikopo ya usafirishaji. Wengine wamepata bodaboda nne, wengine wamepata bajaji tano tano, baadhi ya vikundi, lakini kuna wengine wamechukua mikopo ya kufanya biashara hizi za uchomeleaji na vitu vingine vingine vingi tu wanafanya. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kuwahamasisha vijana wajitokeze. Fursa hii ni ya kila mtu. Hatuchagui dini wala hatuchagui kabila wala hatuchagui chama. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu ni kuja, una wazo la kufanya biashara, basi njoo, tutakusaidia na tutakuboresha ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Na nia yetu haswa haswa kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba anataka kila mtu Awe na kitu cha kufanya, lakini pia na kuinuana kiuchumi. Ndio lengo ya ile 10% ambayo inatengwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Okay, uitikio wao ukoje?
Mwitikio wao kwa siku hii ya leo kidogo sijauelewa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye kata yangu ya Mbezi Juu nina vijiwe vya bodaboda takriban 20, na hapa nimejaribu kuhesabu kwa wale ambao wamefika wawili wawili ni kama vijiwe 10. Kwa hiyo karibia vijiwe 10 havijafika. Sijafurahia mahudhurio hayo kwa sababu kiukweli tunapokutana kama hivi tunatakiwa kuambizana vitu ambavyo vitatujenga wote, na nia yetu ni njema, hakuna mtu ambaye ana nia ya kuvuruga. Kwa hiyo nimesikitishwa kwamba kuna baadhi ya viongozi wamediriki kuambia vijana kwenye vijiwe vyao kwamba wasije kwenye mkutano ambao wanajua kabisa mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye angekuja kuzungumza, na pengine kama kuna changamoto ambazo zinawakabili wangeweza kuzitoa hapa na zikapata majibu hapa. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai, tusidharau viongozi wetu kwa sababu sisi wenyewe ndio tumewapa nafasi ya kuwa wawakilishi kwenda kutusemea, basi tuwasikilize. Si vibaya ukatoa muda wako hata dakika moja ukaja ukasikia kwa nini umeitwa, then hata kama ukiona kwamba labda pengine hakuna tija ndio ukaondoka, lakini ukiona kwamba kuna vitu ambavyo utafaidika navyo ukabaki ukasikiliza. Naomba sana tufanye kazi, siasa tuiweke pembeni, lakini pia tusaidiane katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na kata yetu kwa ujumla tushirikiane. Na pia naomba niwahamasishe, siku ya Jumamosi nitakuwa na mkutano wa hadhara hapo Mbezi Park, na wakaribisha wote vijana wa kata ya Mbezi Juu, wakina mama na watu wote watakaoona clip hii, karibuni sana. Ni kikao cha utekelezaji wa ilani. Tunakuja kusema yale ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita, kama mama anavyoendelea kuzungumza na yeye ya kwake. Jumapili tutakuwa na mkutano mkubwa sana pale Uwanja wa Taifa, naye atasema ya kwake ya miaka 2 aliyoyafanya. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuiga na tunafuata hizo nyayo, tutasema na tunawakaribisha sana sana. Asanteni sana, asanteni sana ndugu waandishi wa habari, nawashukuru.
Okay. Okay.